Ukisoma Joshua mlango wa 6 utasikia ya kwamba Bwana alimtuma Joshua. Na wakati alipokuwa anamtuma Joshua hakumtuma peke yake, akamtuma na wachungaji, makuhani 7. Maana Mungu alikuwa anataka kuwapatia mji wa Yeriko, na mji ule ulikuwa umezingirwa na ukuta. Kwa hivyo kuingia haikuwa rahisi sana. Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Joshua, ule mji ninakupatia. Na kwa hivyo wakaingia mahali pale, wakaanza kuzungumza neno la Mungu kwa ujasiri. Na maandiko inasema ya kwamba wakazungumza neno la Mungu kwa ujasiri, wakaanza tena kuzunguka ule mji. Walizunguka na wiki moja. Ule mji ulizungukwa na wiki moja. Siku za kwanza 6 walizunguka mara moja moja. Lakini siku ya mwisho ya 7 wakazunguka mara 7 na baragumu, wakapiga baragumu, na maandiko inasema ya kwamba ule ukuta ukaangushwa na nguvu za Mungu. Sio nyundo, nguvu za Mungu. Sio trakta, nguvu za Mungu, kelele takatifu. Kuna kitu kinaitwa kelele takatifu, ndio iliangusha ukuta wa Yeriko. Baada ya kuangusha ule ukuta wa Yeriko, maandiko inasema hivi, Joshua mlango wa 6 mstari wa 26. Wakati ule Yoshua akatamka kiapo hiki, mstari wa 26, akasema, aliyelaaniwa mbele za Bwana ni mtu atakayeinuka kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ukuta umeangushwa na kelele takatifu. Kwa hivyo Joshua akasema na alaaniwe. Yaani Joshua akatoa laana. Akasema ya kwamba yule atakayekuja kujenga ukuta huu, laana itakuwa juu yake. Na ni laana aina gani? Sikiliza. Akasema kwa gharama ya mzaliwa wake wa kwanza wa kiume ataiweka misingi yake. Kwa gharama ya mtoto wake wa mwisho atayaweka malango yake. Joshua akaachilia hiyo laana kusema ya kwamba kwa hii gharama ya kujenga ukuta huu ambao umebomolewa na kelele takatifu, yule atakaojaribu atakuwa na wakati mgumu, maana mtoto wake aidha atakufa ama na sio aidha atakufa, atakufa na pia mtoto wake wa mwisho atakufa. Laana ya kifo ikaingia. Sasa ningependa sasa usikilize vizuri, maana kuna Wakristo wengi sana hawaamini kama kuna kuwaga na laana. Sikiliza vizuri. Baada ya miaka mingi, kuna wafalme walikuja wakaangalia ukuta wa Yeriko, wakaona ya kwamba huu ukuta umeanguka. Na mfalme wa kwanza aliyekuja ni yule mfalme alikuwa anaitwa Ahabu. Ahabu akakuja akasema, nitaujenga ukuta huu tena. Ukisoma kitabu cha First King chapter 16 kuanzia verses 20, 24 mpaka 25, utasikiliza habari za hawa wafalme. Na ningependa nikusomee mahali pale ndio unielewe vizuri. First King chapter 16, wacha nisome verses ya mwisho 34. Katika wakati wa Ahabu, Hieli Betheli akaijenga upya Yeriko. Sikiliza, akaijenga upya Yeriko. Aliweka msingi wake kwa gharama ya mzaliwa wake wa kwanza Abiramu, na kuweka malango yake kwa gharama ya mwanawe mdogo Segubu, kulingana na neno la Bwana alilolisema kupitia Yoshua mwana wa Nuni. Laana imetimia. Na huu muda wa kitabu cha Joshua na huu kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 16, hiyo gap ilikuwa ni gap ya zaidi ya miaka 500, over 500 years. Laana inaweza kaa, my friend, Laana inaweza goja tu, maana watu wengi sana hawajuagi laana ni nini. Laana inaweza goja na igoje na igoje mpaka ije itimizike. Na ukitaka kujua kuna tofauti ya mapepo na laana. Pepo mara mingi itakuja kukuharibu mtu binafsi ama kuharibu kazi yako binafsi, na ikimaliza hiyo mission inaweza kuwa haina nguvu ya kuingia kwa mtoto wako ama kwa wazazi wako ama kwa generation yako. Hiyo ni tofauti. Lakini laana ni nguvu ambazo zinafuata kitu tunaita lineage, kitu ambao tunaita ya kwamba group ama family generation, genealogy ni kitu ambao kinafuata historia yenu, kinaweza fuata historia yenu yote. Kuta ya kwamba kama ililaaniwa na watu wa zamani na hiyo laana haikuvunjwa, basi itakufuata polepole pole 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 pole, inatoka kwa huyu inaingia kwa huyu. Utajuaje boma ambayo iko na laana? Boma ambayo iko na laana iko na mambo ambao sio ya kawaida. Jambo la kwanza, kwa sisi ambao tuko katika hii generation, kuna boma ziko na laana na ziko karibu na kwetu, ama ziko katika makanisa zetu, ama ziko katika jamii zetu sisi wenyewe. Boma ya kwanza iko, ukitaka kujua boma hii iko na laana, kitu ya kwanza, kuna vitu huwa zinajirudia rudia. Kitu ya kwanza, kitu kama ajali. Unakuta ya kwamba ajali, mwaka huu kuna ajali kwa boma, next year kuna ajali, ama kwa mwezi kuna ajali, ama kwa wiki kuna ajali. Yani hii boma haikosi maajali ajali. Hii ni ishara ya kwamba boma, na sio kusema kila ajali ni laana, nimesema repeatedly, yani kitu ambao inajirudia jirudia jirudia. Kitu ya pili, boma ambao iko na laana, kuna kuwaga na so many separations na divorce. First born amepoteza bibi, baba yake alipoteza bibi, second born amepoteza bibi. Hivyo hivyo sasa unakuta ya kwamba wao wanakufaga bila mabibi kwao repeatedly. Unajua ya kwamba huyu sio Mungu, Mungu hawezi nyang'anya wote mabibi. Hapa kuna kitu ambao ni generational, kitu ambao ni kirefu, kitu ambao kinahitaji madhabahu ya juu kuiangusha ile tabu. Jambo lingine ambao ukitaka kujua boma hii kuna laana, kuna mtu alizungumza kitu kinyume na ile familia, ni magonjwa haya ambao tunayaita chronic diseases. Au wanasema niliachiwa sukari na babu yangu, baba akabeba ugonjwa ya sukari, mama amebeba ugonjwa ya sukari, firstborn amebeba ugonjwa ya sukari, firstborn wa firstborn wetu amebeba ugonjwa ya sukari, ama ugonjwa wa uvimbe, ama ugonjwa wa damu, ama ugonjwa wa mifupa, chronic diseases. Unajua ya kwamba vizuri hapa hakuna Mungu. Mungu akikuadhibu anakurudishaga, hakuachi milele ukae katika adhabu. Lakini mahali kuna laana, laana inakuleteaga delay na taabu nyingi na kisirani nyingi na mahangaiko mengi, maana laana haijengi, laana inasumbua. Laana ni kisirani, laana ni kitu ambao haimpendezi Mungu. Na sio hivyo tu, mahali ambapo pia kuna laana, kuna mimba kutoka kabla wakati wake, miscarriages. Ninakumbuka nikianza kuwa mahali hapa katika mji huu, nilikuta Wakristo wangu zaidi ya 10 kwa mwaka moja walikuwa na miscarriage. Nikawauliza ya kwamba tutafanya nini, maana huyu sio Mungu. Kila baada ya miezi 2 imetoka. Mama walikuwa na huzuni na kilio. Tukachukua hatua ya kusema hii laana ni lazima ianguke. Na mnakumbuka vizuri ya kwamba baada ya hii laana kuanguka, Mama wakazaa, wakafanikiwa na watoto wao wakaishi, maana Mungu amekuwa pamoja na wao. Na sio hivyo tu, mahali ambapo kuna laana kuna kuharibika kwa vichwa, mental disorders. Unakuta ya kwamba kwa familia kuna wazimu wazimu hivi. Hawa wazimu hawajulikani wanatoka wapi. Tukijaribu kusema mara ni madawa, mara ni nini, mara ni nini, maana shetani ni baba wa confusion. Yeye hapendi kuona watu wamefanikiwa. Yeye hapendi kuona familia imesimama. Yeye hapendi kuona watu wakisonga mbele. Yeye hataki kuona watu wamefaulu kimaisha. Yeye ni baba wa confusions. Na haletagi uzuri wowote. There is no any day the devil will bless you forever. Even if you are serving him, he will never bless you. Anakudanganya tu, maana maandiko inasema yeye ni baba wa uongo. Mahali ambapo kuko na laana hakuna kutosheka. Umeajiriwa kazi ya milioni 10 ama milioni 1, lakini you don't have enough. Unahangaika na pesa zako hazijulikanagi kule zinaenda. Mishahara yako ndio inakuja lakini haikufikii, na ikikufikia inapotea. Hata nyumba unaishi ya kurent, na the money you are getting, it is enough to some people, but to you it is not enough. Hii ndiyo ishara ya kwamba boma hii iko na laana. Na boma ikiwa na laana inahitaji nini? Boma ambayo iko na laana inahitaji John 10:27. Wasikilize sauti ya mchungaji. Maana maandiko inasema ya kwamba kondoo wa Yesu Kristo husikia sauti yake. Yesu huzungumza, Yesu anaondoa laana, Yesu anaondoa kisirani, Yesu anaondoa mahangaiko, Yesu anaondolea watu mambo mazito maishani. Leo Mungu akukumbuke. Jumapili ya leo Bwana aanze kufagia laana katika nyumbani mwenu. Jumapili ya leo Bwana Yesu aanze kukuondolea kisirani ambacho kilipandwa miaka mingi. Maana umesikia Joshua amelaani ufalme wa Ahabu zaidi ya miaka 500 ndio inakuja kutimizika. Jifunze kutakasa familia yenu. Jifunze kutakasa watu wenu. Jifunze kutakasa watoto wako. Jifunze kuvunja madhabahu za laana, madhabahu ambazo zimewekwa katika familia yako ndio zikuangamize siku ile utakufa. Kuna watu wazuri sana duniani, lakini wakikufa tunaonaga familia zao zinarudi chini sana. Maana kuna laana iliwekwa mahali, ilikuwa tu inamgoja tu afe, ndio sasa wachukue nafasi. Ombea maisha yako hata baada ya kufa, uiombee baada ya kufa ya kwamba Mungu, nitakapokufa ninaomba laana ambazo zilikuwa umezisimamisha zisifanye kazi hata nikiwa nimelala. Maana Mungu ako na haja sana na wewe. Kuna vitu ambazo zinagoja tu, kuna magonjwa yanagoja tu, saa zile tu umejisahau yaingie. Hizi ni laana. Lakini Bwana Yesu kuna neno alizungumza ambalo ni nzuri sana, kwamba pia mahali ambapo kuko na laana kuna baraka. Laana ni nguvu ambazo zinasafirisha maovu. Sikiliza. Laana ni nguvu za kiroho zinaosafirisha maovu. Baraka ni nguvu za kiroho zinaosafirisha mema. Na hizi vitu mbili mara mingi huwa zinakuja kupitia vitu vitatu. Jambo la kwanza, maneno. Jambo la pili, matendo. Mtu anaweza, na jambo la tatu, kuandika. Laana inaweza pitia kwa kuandika. Mtu akuandikie message, leo nimekufuta kazi na hautapata kazi siku zote za maisha yako.
Na naandika hapo chini, hata watoto wako hawatapata. Kwa hivyo ile laana iliandikwa na inakushika. Laana inazungumzwa. Usipokuwa makini sana na wazazi wako, wanaweza kuachilia laana anyhow. Na kuna laana haiwezi kukushika, lakini kuna laana zingine zitakushika. Zile mtu ambao anakulaani kiholela holela kwa sababu ati mzazi haujamtumia 500 na huku wanayo wanakulaani, hiyo laana haiwezi kukushika. Lakini ukimtukana mama yako ama ulale kitanda cha baba yako, kama wale hao wafalme ambao walikuwa wanalala vitanda za baba zao, ukifanya namna hiyo, laana ni lazima itakuwa juu yako. Leo ninakuombea uzuri wa Mungu. Leo ninakuombea utakatifu. Leo ninakuombea ujasiri na kibali cha Mungu, ndio Bwana aweze kukusaidia siku zote ambazo ni za maisha yako. Ukiwa na Mungu hauko tena chini ya sheria. Sheria inakuwaga ndani yako. Roho wa Mungu ndiye hukuongoza, anakufundisha na anakusaidia katika kila jambo, maana yeye ni mwema na tena yeye ni mwaminifu. Ninataka nisome kitabu cha Wagalatia. Biblia inasema hivi, Wagalatia 3 mlango wa 3 na kuanzia ule mstari wa 13. Kristo alitukomboa kutoka laana ya sheria kwa kufanya laana, kwa kufanyika laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aangikwao juu ya mti. Alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Abrahamu ipate kuwafikia watu wa mataifa kwa njia ya Kristo Yesu, ili kwa imani tupate kupokea ile ahadi ya Roho. Kristo alitukomboa kutoka kwa laana. Wagalatia 3:13. Tabia za Wayahudi ilikuwa ni mbaya sana, mtu kusulubishwa. Kusulubishwa ilikuwa ni ishara hii boma imelaaniwa, kama zile laana nimekuambia. Lakini Yesu Kristo akakubali kuangikwa pale msalabani, ndio sisi ambao tuko na dhambi tuwe hai. Akatubebea laana, akabeba laana yetu, akabeba laana yetu. Leo tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Leo tumepona, leo tuko na Mungu, leo tumebarikiwa, leo Ukristo uko ndani yetu. Leo tuko na nguvu, tuko na ujasiri ya kusimama mbele ya binadamu na kusema Yesu Kristo ni Bwana. Mpendwa, hauna laana tena. Mtu yote ambao amempokea Yesu Kristo, Yesu amebeba laana zetu, sio sisi tutazibeba. Kama mababu zako wote walikufa bila mashamba, hiyo laana isikushike kwa jina la Yesu. Kama kwenu hakukuwa na masomo ya degree, PhD, hiyo laana isikushike kwa jina la Yesu. Kama kwenu hakuja kuwa na wachungaji na watumishi, hiyo laana isikushike kwa jina la Yesu. Watoto wako waachiliwe. Bwana akusaidie kujielewa. Bwana akutetee usiku na mchana. Bwana apigane vita zako. Laana zote ambazo zimeandikwa katika kitabu, laana ambazo zimeandaliwa kukuhukumu, laana ambazo zimeandaliwa zinakugojea ukifikisha miaka 70, laana ambazo zinakugojea ukifikisha miaka 80. Hizo laana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai zisikupate, zisifaulu maishani mwako. Ufaulu katika yote. Jina la Yesu Kristo likutetea na liende mbele yako. Bwana awe anasonga kila siku mbele zako, akikusaidia, akikupigania, akikutetea, akikujaza wema na neema na fadhili.
Ninakuombea ushindi, ninakuombea kufanikiwa, ninakuombea kusimama tena, hata kama kwenu kuna mambo yalizungumzwa. Kila maneno yote yaliyozungumzwa ninayakanusha katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kila mishale utakaojaribu kutumiwa isifaulu maishani mwako katika jina la Yesu. Nguvu za giza, madhabahu mabaya, magonjwa, mambo zote za divorce, aina zote za vifo, premature deaths. Nakuta ya kwamba mko ndugu watano, lakini kwa kila ndugu kuna kaburi. Premature deaths zisifaulu kamwe maishani mwako. Bwana akutetee na akupiganie. Bwana akupatie hekima na maarifa. Bwana akupatie nguvu za kuomba na neema ya rohoni. Yesu amefanyika laana, ndiyo sisi tuitwe wabarikiwa. Pokea baraka za Kristo, pokea kibali cha Kristo. Amemaliza yote pale msalabani, amesema imekwisha, na ni kweli.